Ukirejea taarifa ya Spika aliyoitoa bungeni tarehe 18 Juni 2024 inaeleza kuwa, na nukuu kwenye Hansard na video: Mheshimiwa Spika, vitendo vya Mheshimiwa Mpina kinakwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kifungu cha 34 1 na G cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura 296, mwisho wa kunukuu. Je, kamati inukuu Hansard na taarifa ya Spika kama ambavyo wamekiri wenyewe kwamba walirejea taarifa ya Spika lakini na kwenye Hansard ambako mimi nimekiuka na nimekwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kanuni ya 81 1J na K ya kanuni za kudumu za Bunge toleo hiyo. Kamati ilitoa wapi hizo tuhuma mpya tofauti na ambacho Mheshimiwa Spika alichoagiza? Kama kulikuwa na makosa ya kibinadamu katika taarifa ya Spika bungeni, basi taarifa ya kamati ingeeleza bunge juu ya makosa hayo, kwa sababu Spika alikuwa very clear wakati anasoma mashtaka yangu na aliwasomea wabunge hadharani kwamba waheshimiwa wabunge, kitendo cha Mheshimiwa Mpina kwenda kinyume na kifungu cha 29D na E na kifungu cha 31 cha 30 cha 34 1G cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura ya 296, na sio hizo tuhuma ambazo zimekuja kuongezwa baadaye kwamba eti ni kifungu cha 26D na E na kanuni ya 84 1 na J na K. Hawa watu wa kamati ya maadili walivipata wapi vifungu hivi wakati katika tuhuma ya Spika hazikuwepo? Kuhusu kifungu cha 29D na E cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge ambayo Mheshimiwa Spika ndio aliyorejea mimi kunituhumu nayo. Moja, kifungu cha 29D cha Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura ya 296 hakiendani na maudhui ya tuhuma zilizotolewa katika taarifa ya Spika. Kifungu cha 29D kinazungumzia makosa ya waandishi wa habari wanapoingia katika vikao vya Bunge bila kufuata utaratibu. Kifungu cha 29D kinasomwa kama ifuatavyo. Naweza nikakisoma kwamba any person attends any sitting of the assembly as representative of any news reporter after the general permission granted and any order to the representative of the news reporter has been revoked, commit an offense and in conviction is liable to the fine of not exceeding 5,000 shillings or to imprisonment for a term of not exceeding 6 months or both. Kifungu hiki hakitengenezi kosa la kinidhamu wala jinai yangu, kwani kinahusu waandishi wa habari. Hivyo si sahihi Mheshimiwa Spika kunituhumu kwa tuhuma za makosa ya waandishi wa habari wanapokuwepo ndani ya Bunge, huku akijua mimi ni mbunge na ni mbunge wa jimbo la Kisesa na ninaingia bungeni kwa utaratibu na sheria zilizowekwa kikanuni, lakini akijua pia kuwa bunge halina mamlaka ya jinai chini ya kifungu cha 13(1), 3, 4, 5 na 6 ya Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge. Kwa hiyo hata kama lingekuwa kosa chini ya hiyo, sheria inasema bayana kwamba swala hili la kufanya makosa kuingia ya waandishi wa habari wanapokuwa wameingia maeneo ya Bunge, basi wakikomiti makosa hayo sio makosa ya kinidhamu, ni makosa ya jinai, na jinai haishughulikiwi na Bunge. Mnajua utaratibu wa jinai inavyoshughulikiwa. Lakini B yake ni kwamba kifungu cha 29D alichokinukuu Spika katika Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura ya 296, hivyo hakuna kifungu cha 29D katika Sheria ya Kinga, Haki na Madaraka ya Bunge sura ya 296. Hivyo inaacha maswali mengi, kwa nini Mheshimiwa Spika anituhumu na kunihukumu kwa kifungu cha sheria ambacho hakipo na kwa makosa ya nidhamu ambayo hayapo? Kifungu cha 34(1)G cha Sheria ya Haki, Kinga na Madaraka ya Bunge sura ya 296. Vile vile kifungu cha 34(1)G cha Sheria ya Kinga, Madaraka na Haki za Bunge sura ya 296, hiki hakihusiani na machapisho ya kila taarifa, mbali kinahusu kosa la kuchapisha kwa umma taarifa zilizoandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni, ya it is expressly not implied. Kifungu hiki hakihusiani na kosa la kinidhamu, mbali ni kosa la jinai kwa mtu yoyote anayechapisha taarifa rasmi zilizoandaliwa kwa madhumuni ya kuwasilishwa bungeni na taarifa yenyewe ikijieleza kwamba ni lazima iwe expressly, yani ni mahususi rasmi, yani document ile lazima iwe ni mahususi kwa ajili ya kupelekwa bungeni.
Kuwa imeandaliwa kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni. Wasilisho langu kwa spika nililotoa maelezo ya kuwasilisha vielelezo vya ushahidi vya uongo bungeni, kikanuni haliwezi kuwa taarifa rasmi ya bunge. Yaani mawasiliano kati ya mbunge na spika wake haziwezi kuwa taarifa rasmi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni. Huo ni mchakato, ni mawasiliano ya kawaida kama mbunge ambaye anaweza kawasiliana na waziri, kama mbunge ambaye anaweza kawasiliana na rais, kama mbunge ambaye anaweza kawasiliana na taasisi zingine. Aidha, kwa mujibu wa kanuni ya 70 ya kanuni ya kudumu ya bunge toleo la 223 vinabainisha kuwa uthibitisho wa uongo sio jambo la siri, laweza kutolewa bungeni ambapo vyombo vya habari vipo na wananchi wanafuatilia, na hakikatazi kama spika atatoa muda zaidi wa uwasilishaji huo. Hivyo kanuni ingeweza ama kuyasemea bungeni mbele ya vyombo vya habari na wananchi wakiwa wanafuatilia na kuyasikia, ama kuyatolea mbele ya vyombo vya habari baada ya wakati ninayawasilisha kwa spika. Hata hivyo, upo ushahidi kuwa wapo wabunge ambao wamekuwa wakitoa ushahidi na vielelezo na kuvisoma ndani ya bunge mbele ya waandishi wa habari, na ushahidi kuendelea kuripotiwa na kujadiliwa na umma na umma nje ya bunge na kabla hata maamuzi ya bunge, lakini hawajawahi kushutumiwa kinidhamu kwa kuliingilia bunge. Mfano, tarehe 3 Juni 2024, Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka, mbunge wa jimbo la Simanjiro, alitoa ushahidi bungeni na kwenda mbali zaidi kusoma baadhi ya barua bungeni ambapo vyombo vya habari vilikuwa vinafuatilia, lakini hakuweza kuchukuliwa hatua yoyote na mamlaka ya bunge. Wasilisho langu ambalo halikujikita hata kusoma vielelezo husika kama wanavyofanya wabunge wengine mbele ya vyombo vya habari kuwa sikutenda kosa lolote, sikuvunja kipengele chochote cha kanuni ya 70 ya kanuni za kudumu za bunge toleo la 2023 ambacho ndio msingi wa agizo la Mheshimiwa Spika la tarehe 14 Juni 2024. Aidha, bila kuasili ufafanuzi hapo juu, maelezo niliyoyatoa na kutangazwa kwenye vyombo vya habari kuhusu waziri wa kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe alisema uongo alikuwa nje ya sheria, na kwa kuwa wajibu wangu kulinda uvunjifu wa katiba chini ya ibara ya 13(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo haijampa kinga waziri tajwa kuvunja sheria. Hata hivyo, vielelezo nilivyowasilisha kwa spika sikuvitoa na kuvichapisha kwenye vyombo vya habari kwa kuwa nilijua huenda baadaye vikatumika kwa ajili ya kamati, kikatumika baadaye labda mahakamani, lakini ikatumika pia wakati bunge, labda bungeni. Kilichowasilishwa kwenye vyombo vya habari ni maelezo yangu juu ya vielelezo nilivyoviwasilisha kwa spika, lakini vielelezo hivyo havikuchapishwa na gazeti lolote na wala havikusambazwa mahala popote, kwa sababu nilijua pengine vielelezo hivyo vikatumika kwa ajili ya labda spika ataamua ziende kwenye kamati au ziende kwenye bunge au pengine mahakamani. Kwa hiyo nilifanya hivyo, si kwamba sheria ilikuwa inanikataza kuvitoa kwa sababu, lakini nilitumia hiyo busara katika muda ule ambao tunawasiliana mimi na spika. Hakuna kanuni ya bunge iliyokuwa inanikataza wala si sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge kwamba ilikuwa inanikataza kuvitoa vitu hivyo. Misingi ya mabunge yote duniani likiwemo bunge la CPA, lakini bunge la IPU ambao Mheshimiwa Spika ni rais wake, zimejengwa katika msingi wa uwazi. Huwezi ukazungumza shughuli za wabunge wakazifanyia kuizani. Wabunge wanatakiwa kufanya kwa uwazi, lakini wanatakiwa kuwajibika kile wanachokisimamia. Mwishowe lazima umma waulize, lakini lazima iwe ni ukweli, wafuatilie kuhusu ukweli, wafuatilie kwa demokrasia. Kwa hiyo this is a major principles ya mabunge duniani kwamba ni lazima kuwepo na uwazi, lazima kuwepo na ukweli, lazima kuwepo na uwajibikaji, lazima kuwepo na demokrasia. Kwa hiyo inashangaza kuona spika ambaye anasisitiza mambo kufanyika gizani. Kanuni ya 83(2) ya kanuni za kudumu ya bunge toleo la 2023, taarifa ya spika imeeleza adhabu iliyopo katika kanuni ya 83(1). Adhabu zilizotolewa katika kanuni hiyo ni kama ifuatavyo. Moja, Mheshimiwa Spika alitaja kwamba nituhumiwe nipewe adhabu chini ya kanuni ya 83(2) wakati tu anatangaza makosa yangu. Moja, A ilikuwa ni kumwonya mbunge huyo na kumtaka ajirekebishe, lakini B ni kumwamuru mbunge huyo kutoka nje ya ukumbi wa bunge mara moja au abaki huko kwa muda uliosalia wa kikao. Na C ni kumsimamisha kuhudhuria vikao visivyozidi 10 mfululizo. Bila kujali kuwa kanuni aliyoirejea inataka adhabu tatu tofauti. Kitendo cha Mheshimiwa Spika kurejea kanuni hiyo ya 83(2) lakini akarukia kipengele cha 3 Na kuacha vipengele vya A na B inaleta tafsiri kuwa Mheshimiwa Spika alikuwa anaielekeza kamati adhabu gani iamuliwe. Kauli hiyo ya Mheshimiwa Spika inafanya kamati ikose uhuru wa kumshauri aina gani ya adhabu itolewe kutegemeana na ukubwa wa adhabu kwa kutegemea na kosa lililofanywa na mtuhumiwa kama lipo, na kwamba alitoa hukumu kabla ya mimi sijasikilizwa na kamati aliyoiagiza kwenda kunihoji. Aidha, adhabu katika kanuni ya 83(2) inaelezwa kuwa kwa mujibu wa fadhili ya kanuni ya 83(1) ABC, ambayo makosa yaliyotajwa ni makosa tofauti kabisa na yasiyohusiana na mimi kuzungumza na waandishi wa habari. Katika taarifa ya Spika hakuna mahala popote alipoweka rejea ya mimi kuvunja kanuni yoyote ile ya Bunge wakati akitoa taarifa yake bungeni. Lakini kifungu cha 29D na E ambacho yeye ndio ambayo pia baadaye kimekuwa referred. Kifungu cha 26D na E cha sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge sura 296, kifungu cha 26D cha sheria ya kinga na haki ya madaraka ya Bunge sura 296 kilichoongezwa kinatumika tu pale ambapo wasilisho langu lingekuwa linamlenga spika, yani disrespect in the speech, disrespect in speech or manner to the speaker. Ni najiuliza, je, wasilisho langu dhidi ya waziri wa kilimo na lililolimalizia kwa kumpongeza spika kwa uzalendo wake linahusika vipi na kumvunjia heshima spika? Vile vile kifungu cha 29E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge sura 296 kilichoongezwa pia hakihusiani na wasilisho langu, mbali kutenda kitendo kwa lengo la kuonyesha utovu wa nidhamu kwa mwenendo wa Bunge, kamati ya Bunge au yoyote aliyeketi katika kamati ya bunge hizo. Kwa hiyo hii kifungu hiki cha 29E chenyewe kinazungumzia wakati bunge likiwa kwenye proceedings, wakati bunge likiwa linaendelea, halafu labda sasa kuna swala linatendeka ambalo ni lisilo la kinidhamu kwa mbunge, ndio inafanyika hapa. Sasa mimi nilikuwa nje ya bunge na nilikuwa nafanya shughuli zangu za kibunge. Kwa hiyo kanuni hii kwa namna yote ile haihusiani na makosa ambayo baadaye yamekuja kuelezwa kwamba mimi nimetenda makosa. Kwa kuwa wasilisho langu halishambulii wala halihusiani na mwenendo wa bunge, mwenendo wa kamati ya bunge wala yoyote aliyeketi katika kamati hizo, mbali linahusiana na tuhuma za uongo mbele ya bunge. Ni dhahiri kuwa kifungu hiki hakihusiani na wasilisho langu katika vyombo vya wasilisho langu halihusiani na kifungu hiki kilichotajwa hakihusiani na wasilisho langu nililolitoa katika vyombo vya habari. Na kwa ufafanuzi zaidi, kifungu cha 29D na E kwa muktadha wa kifungu chote cha 29A mpaka E vinahusu pale ambapo kikao cha bunge kinaendelea au kikao cha kamati kinaendelea au usikilizwaji wa shauri umeletwa au uko mbele ya kamati, na ndiyo maana ya matumizi ya neno any person, na haihusishi mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mbunge na spika yanayofanyika nje ya vikao husika, na inahusisha ushahidi wa mashahidi na inahusisha ushahidi na mashahidi wanaofika mbele ya kikao cha bunge au mbele ya kamati husika. Ndio mantiki ya kuwekwa katika sehemu ya tatu, yani part 3, kuhusu ushahidi. Kwenye sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge, kipengele hiki, vifungu hivi vya 26D na E viko katika pati ya tatu ambayo inazungumzia mambo ya ushahidi. Ni lazima kifungu vyote katika eneo hili visomwe kwa pamoja na kifungu cha 15(1) cha sheria. Hivyo kitendo cha mimi kuongea na waandishi wa habari haihusishi kuvunjwa kwa kifungu cha 29, cha 26D na 29 na 26E cha sheria ya haki, kinga madaraka na madaraka ya bunge sura 296.